Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa.
Leo kilichofanyika hapa ni kuwa natambulisha hiyo wimbo wangu mpya unaitwa Daniela ambao nimefanya na producer anaitwa Ami B, lakini pia co-producer ni Marco Chali, na nimejaribu kutengeneza mziki ambao uko nusu mtu nusu mashine. Maana yake kuna vitu vya studio na vitu vya live. Ya, kuna watu ambao wameingia humo ndani, kuna kina Damian So kama kwenye back vocalist, kuna mtu wa bass anaitwa John Marco, kuna mtu wa solo guitar anaitwa Norman, kuna mtu wa percussion anaitwa Omar Chudo, au sio? Na video pia nilifanya na jamaa anaitwa Director Ken kutoka Extra Zoom, yeah.
Sawa, watu watajiuliza Daniela ni mtu ameimbwa ni mwanamke fulani ama Daniela ni nini?
Uzuri wa nyimbo zangu waga siendagi straight. Unajua siwezi kusema, kwa hiyo wanaita metaphors, yani unaweza kuongelea unga lakini sio unga. Unajua eh? Unaweza kuongelea safari lakini sio safari ambao watu wanaifikiria kila siku. Kwa hiyo ni fumbo ambalo ukija baadaye kuliangalia hata okay, Boomplay ni watu ambao tumeingia nao mkataba mimi na wao. Kwa hiyo kwa masaa 48 ya kwanza nimewapatia wa exclusive ambayo kuanzia Jumamosi, isitoshe kwanza Jumamosi nitakuwa niko na premiere ya kufanya na YouTube. Kwa hiyo nitaongea na mafans kwenye YouTube. Kwa hiyo mtu yoyote tutawatangazia kwa YouTube tutakuwa Jumamosi saa ngapi? Nitaweka video kule na tuweze kuweza, nitakuwa mimi mwenyewe binafsi naweza kuchat na watu, najibu maswali yao na kitu ambacho hakuna mtu amesha kufanya kitu kama hicho. So I wanna do that.
Sawa, na wengine wameona hii ni kubwa sana maandalizi yake, wakasema kwa nini isingekuwa ni EP, imekuwa ni ngoma.
Vingi vingi vikubwa na venye vile watu hawajawahi kuvizoea kuviona. Ya, kwa hiyo hauwezi kuwa unasema una celebrate miaka yako 20 taratibu taratibu kwa huu mwaka kama hujajiandaa vizuri. Kwa hiyo hichi ni kitu cha mwanzo tu. Kama umeona kuna clip nyingine ambayo tulianzisha mashindano ya washabiki ambao waliweza kusikiliza nyimbo zangu. Kwa hiyo tunaangalia mtu gani ameweza kusikiliza nyimbo zangu kwa muda mrefu. Ndio tukampata mtu mmoja anaitwa Frank, amesikiliza nyimbo zangu kwa muda wa masaa 20, ambaye nilizunguka naye, nikapata naye chakula pamoja, nikaenda naye studio, nikamuonyesha vitu vingi na nikampatia zawadi na vitu kama hivyo, na akaniuliza maswali yake.
Okay.
So najaribu kuonyesha kuwa kuna baadhi ya mianya watu wameiacha acha, mimi naweza kuitengeneza ikafanyika vizuri, yeah.
Okay. Mara ya mwisho kabisa watu walihisi sasa hivi haufanyi kazi na Sallam. Ghafla tumeona
Leo umekuja naye.
Si huyo hapo.
mmeongozana. Sasa tunahisi pengine
Mimi na Salam ni ndugu tangu miaka mingi. Kabla hata watu, hata media au hata wasanii hawajamjua Salam, mimi bado tulikuwa na Salam wote miaka mingi sana, yeah.
Tulihisi mkataba umefika mwisho.
Mimi na yeye hatuna mkataba.
Oh, yeah.
Sisi ni watu ambao tunaaminiana moja kwa moja, yeah.
Sawa.
Kwa hiyo mimi na yeye hatuna mkataba moja kwa moja, yes.
Oh, yeah. Tunataka kujua kinachoonekana kwenye design ya picha uliyoitumia, anayeonekana ndani bado ni AY.
Kwa hiyo ni AY na isitoshe, ngoja niwaambie, hiyo ni idea ambayo nilikuja nayo mimi mwenyewe kichwani. Idea ya hiyo cover nilimwelekeza tu mtu ambaye amenitengenezea, Albert Manifesto, ndio nikamuelezea kama nataka kitu cha aina hii.
Oh, yeah.
Yeah, kwa sababu kiukweli ni kuwa mimi siishi kufanya mziki tu, lakini nikishatengeneza mziki hata kwenye video ideas za kwenye video au hata kwenye baadhi ya vipindi na vitu kama hivyo, huwaga naleta idea mwenyewe, yes. Yeah.
Sawa, na ni wewe Ela ndio hiyo imejificha Daniela.
Yeah, hiyo ina maana yake mbele.
Eh.
Yeah, ukiangalia ni kuwa ni mtu ambaye amefunikwa na kitu ambacho kinachomuendeshea maisha yake kila siku, kwa sababu hata nyinyi hapo mna cameras na kila kitu, tumevaa nguo na kila kitu, lakini kila kitu ni stakaba.
Yo, yeah.
Ankara.
Bwana, nashukuru sana.
Sawa. Labda cha mwisho kabisa kwa mashabiki ambao walihisi pengine AY ni mkongwe kiasi hicho, ana shauku ya kuachia ngoma, kitu bado consistency ni ile ile.
Ya, unajua ubaya ni kwa mara nyingi tulikuwa tunatoaga ngoma inakaa muda mrefu sana, unajua. Ukiangalia nyimbo zangu nyingi, ukitoa wimbo unaishi. Kwa hiyo badala kuinterfere zile records zingine, inabidi kuna wakati uslow down usubiri. Na kuna wakati unaweza kutoa wimbo ukawa mbele ya muda. Ukiwa mbele ya muda na ukiangalia industry inavyoenda, inabidi utulie tena, urelax, unajua. Kama unakumbuka miaka 2009, 2011 hapo nilikuwa nishafika sehemu ambayo wasanii wengi wa Afrika walikuwa hawajawahi kufika. Lakini nilikuwa tayari niko mbele ya ile trend ya wakati huo ambayo inaenda, so inabidi uslow down. Ndio nika slow down, nikarudi nyuma, nikatoa zigo na likalia vile vile.
Oya.
Yeah, so inafikaga kipindi tu kuwa unaangalia basi inabidi niende na jinsi watu wanavyotembea.
Oya.
Kwa sababu ukikimbia sana unaweza ukapitiliza na nyumbani.
Oya. Bwana hongera, naona saa bado mkono wa kulia mzee.
Yeah, mimi navaga mkono wa kulia siku zote.
Oya.
Majini zote wanavaga mkono wa kulia sana.
Oya, shukrani sana.
Mimi namalizia na hili, nasikia namalizia na hili watu ambao umewataja umefanya nao kazi ni maproducer hapa hapa nyumbani, na wengine wanakuonaga labda wakahisi unaishi nje na nini.
Fanya huo utafiti utaona.
Kazi zako mara nyingi unaweza ukawa nje labda na familia, alafu ukaomba beat ama inakuwaje mpaka urudi Bongo?
Mimi siku hizi technology iko kubwa, yani technology ni kubwa. Kuna wakati unaweza kufanya kazi na mtu lakini mkaja kukutana wakati wa kushoot video tu.
Yeah.
Unajua? Lakini kwenye audio waga isumbui. Unaweza kufanya kazi kwenye audio na watu wengi. Na nishafanya kazi ya audio na watu wengi sana bila kuonana nao kabla. Unajua? Kwa hiyo kwa hivyo ya.
Tayari wewe ni pilot?
Bado. Nitautimiza, nitatimiza.
Oya.
Nikitimiza nakwambia. Haya. Huyo albamu ukitaka kumkamata, mkamateni sasa hivi.
Nani?